From Nairobi to Webuye, where pupils at Matulo FYM Primary School in Webuye West are now learning under trees after classrooms collapsed, leaving others with deep cracks and leaking roofs. The situation has sparked fear for the safety of hundreds of children as heavy rains continue in the region. School committee chairman Moses Khaemba says the classrooms have begun crumbling, posing a danger to the learners. He revealed that some of the affected classrooms had previously been declared unsafe, but due to the ongoing rains, they have accelerated the situation. Parents and teachers are appealing to the government and well-wishers to step in and provide immediate support, including temporary shelters.
Is honey sweet or sour? Is it?
Ana communication kwa kila sehemu, wasaidizi watusaidie. Lakini ilipofika weekend iliyopita usiku, sehemu moja ya mjengo moja ikaboromoka, na hata saa hizi watoto wetu wako hatarini. Tumeamua wasikaribie mijengo zenye ziko zimebaki.
Wahisani ambao wanaweza wakatusaidia shule yetu ikapata kujengwa vizuri. Yenyewe imeathiri masomo ya wanafunzi. Shule yenyewe ukiingia, it's not even appealing.
Ambaye anapenda hii shule ametusaidia hivi karibu juzi na madarasa tatu, na tungependa aendelee kutusaidia kwa sababu bado tunahitaji msaada na watoto wetu hatuna haja wapate janga ndio wakimbie waseme wakuje kusaidia. Tafadhali tuzuie kabla janga halijatokea. Sisi kama wazazi na kama halmashauri ya shule hii, tafadhali tungeomba yoyote muhisani ule ako karibu aje atusaidie ili tujenge shule yetu.